Kuna mtu anakuita. Mtume kaja, Anas anasimulia, anasema akaona watu wawili, mtume na yule bwana, wanazungumzishana, lakini hakujua wanazungumza nini. Baadaye mtume akamwambia, yule niliyezungumza naye pangoni ndiye Mtume Ilyas. Sasa huyu mama akafikiri, nani wa kunisaidia kumpata mwanangu? Nani wa kunisaidia mwanangu mdogo huyu kafa? Nani anisaidie? Akaenda kumtafuta Ilyas. Katafuta milimani, kakaa kule milimani anamtafuta. Bahati nzuri, siku ya 14 maiti ilishaharibika, ndo anampata Mtume Ilyas. Kampata Mtume Ilyas, karudi naye nyumbani. Hajamsemesha, anamwambia mgeni wangu, kuna jambo ulinisaidia, twende nyumbani kwangu na mimi unisaidie. Wakaja, wamefika kwenye mji wa yule mama, harufu ya kitu kilichooza inakuja. Ilyas anajua kuna kitu kimeharibika ndani. Anaingia anakuta ni wadudu tu ndio wanasambaa ndani ya nyumba ya mama. Mtoto alishakufa siku nyingi, kaharibika. Ilyas akatoka mbio kaenda kuchimba kaburi. Kachimba kaburi, lengo amsitiri yule mtoto. Lengo Mtume Ilyasa huyu aende akamzike yule mtoto, amsitiri, kwa sababu Waislamu wanazikana, Waislamu hawatupani, Waislamu wanafanya taratibu walizoelekeza Mungu, Waislamu wanafanya taratibu walizopewa na Nabii Muhammad. Yule mtume akaenda kuibeba ile maiti, anaipeleka kwenda kuizika. Ameibeba ile maiti anakwenda kuizika. Yule mama anamuuliza, mwanangu unampeleka wapi? Mtoto kishakufa siku 14 ni wadudu ndo wanatambaa, lakini mama anamuuliza Ilyasa, mwanangu unampeleka wapi? Ilyasa anamwambia mama, mtoto kishakufa huyu, acha tumsitiri, wacha tumzike, wacha tufanye sheria inavyotaka basi. Yule mama anamwambia, sikukuitia hilo, nimekuita wewe uje umwambie Mwenyezi Mungu, nimekuita wewe uje uniombee kwa Mungu, mwambie ninamtaka mwanangu. Niombee kwa Mungu, mwambie mtoto ninaye mmoja tu, sina msaada, sina msaidizi, aniachie mwanangu niishi naye. Ndo fadhila nilizokufanyia mimi, nilikupokea wewe, huna pa kwenda. Mtume Ilyas baada ya haya maneno mazito akafikiri nafanyaje? Akafikiri nasema lipi? Mama kilio chake ndo hichi. Mama kweli vitu vingi kanisaidia hapa, amenipa hifadhi, watu wangu wanamtafuta kuniua. Akamwambia basi mama, kama ndo dhamira yako haina shida, nitamuomba Mwenyezi Mungu ambaye peke yake ndo humpa uhai mtu, peke yake hukadiria usalama wa mtu, peke yake Mwenyezi Mungu hujaalia kitu ambacho mwanadamu hakiwezi hata kidogo. Ilyas akamwinua yule mtoto akaenda sehemu ya mlimani akaomba dua. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mtoto huyu mrudishe kwa mama yake. Mama anasema hana msaada, anategemea mwanaye huyu. Mama anasema hana mtoto mwingine, anategemea hapate hapa, anategemea baadaye huyu mtoto ndo akue amzike huyu mama. Ninakuomba ya Rabbil Alamin, amrudishe mtoto wake ampatie. Wanazuoni wanathibitisha akiwa amekufa Yunus ana miezi 6 kafa, siku 14 zimepita, kinakohoa upya kurudi hai kwa dua ya Mtume Ilyas. Sasa kwenye ile hadithi anatuambia Mtume Muhammad, yoyote mwenye kuingia ndani ya Uislamu, mtu yule anakuwa na bahati kubwa kwa kule kuingia ndani ya Uislamu kama bahati aliyokuwa nayo Mtume Yunus. Mwenyezi Mungu atujalie tudumu ndani ya Uislamu. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, sisi tushukuru sana ujumbe kutoka Geita nikiongozana na katibu wangu wa mkoa na kadhi wangu wa mkoa kwa hili jambo unalolifanya. Hajawahi katika historia ya dunia mtu yoyote kuyafanya haya Unayoyafanya shekhe wa mkoa akapendwa. Hilo ninakwambia jitayarishe nalo. Midhali umeamua kujitoa kwa ajili ya la ilaha, utachukiwa sana. Na usidhani atakaye kuchukia ni kafiri. Yapo maneno Sayyidina Umar kwenye kitabu kimoja kinaitwa Al-Bid'a kinasema, inni la akhafu ala ummati mu'minun, kwamba Sayyidina Umar anasema mimi simhofii kwenye huu umma wa Mtume Muhammad mu'min ambaye yanhahu imanuhu, imani yake huwa inafikia kipindi inamzuia asifanye vitu kinyume na sheria. Anasema simhofii. Wala min fasiqin bayyinun fisquhu, wala kwenye huu umma simuhofii mtu fasik ambaye uko wazi ufasiki wake. Unayemwona mlevi anapita leo anatembea, wala hana madhara katika dini, ni ulevi na madhara ya maisha yake. Unaoona wanajipanga wanafanya ya kwao, ni madhara yao, hawana madhara katika Uislamu. Lakini Umar anakwambia mwenye madhara, anakwambia walakin akhafu min mu'minin qara alquran, ninayemhofia na ninayemuogopa atauharibu Uislamu ni mtu aliyesoma Qur'an. Wa azlakahu bilisani, akawa anaifanya anavyotaka kwa ulimi wake. Thumma taawalahu bighairi taawili, kisha akaitafsiri anavyojua yeye. Huyu ndo mbaya katika ummati Muhammad.
Wale.
Hilo shehe nakwambia, umelianzisha hili la kutaka hawaki na mama wastirike, umelianzisha hili la kutaka hawaki na baba wastirike la zahanati, umeanzisha vita kubwa. Hao Waislamu watakuchukia kwa hili. Wao bado wanapenda kina mama wetu, wake zetu wakavuliwe nguo na wanamume waone maeneo ambayo tunatakiwa tuone sisi tuliowatolea mahari tukapewa na Mungu na Mtume Muhammad.
Wale.
Umeanzisha vita kubwa. Hapa litatafutwa hata wakati huko Kigoma akiwa mdogo aliwahi kupigana na mtu, andikeni kwenye gazeti, wataandika. Itatafutwa kila lolote, hata hajazaliwa kilitokea nini, andikeni, itaandikwa. Aliwahi kuzungumza, waandike, tulimwona anazungumza, andikeni. Lakini ni vita ambayo malipo yake ni makubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu akusimamie na akupe afya njema kwa hili. Unapigana vita nzito, shehe wangu, vita mbaya, vita ambayo wengi wanaikimbia, wanaiogopa. Sisi wakati tuko kwenye gari tunakuja tulikuwa tunajiuliza, lakini Sheikh Kabeke ataweza? Hatokufa moyo. Tunachojiuliza, hatokufa moyo. Huo uimara alionao leo, Mungu ataendelea kumsimamia kwenye uimara, au itafikia kipindi aviacha sema kwanza wanilipagi na kunilipa, anaondoka. Sababu shehe, uongozi wa BAKWATA ni mgumu. Inafikia kipindi wale unaotaka wafanikiwe ndio wanakukataa, ndio wanakutukana, ndio wanakaribisha maadui wa kupiga vita.
Allahu Akbar.
Lakini cha ajabu, hata Mwenyezi Mungu anapenda upigwe vita. Midhali unapigwa vita kwa ajili ya la ilaha peke yake. Mwenyezi Mungu anapenda upigwe vita, umpiganie yeye, ufe unampigania yeye. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuna wanazuoni wanakuja na wengine wamepita, wengi utayezungumza haya. Mimi kidogo changu ambacho nilitaka nikiseme, tumeona watu wanatoa sadaka zao, tumeona watu wanajipiga, wanapigana kujinyima mali zao, wakitoa kwa ajili ya hili jambo la kumsitiri mwanamke wa Kiislamu.
Kumsitiri mwanamke yoyote, kwa sababu hizi hospitali hazitohudumia Waislamu tu. Hata mwanamke wa Kikristo atakuja kwenye hospitali hizi na hatoguswa na mwanaume, atahudumiwa na mwanamke mwenzake. Kwa hiyo hospitali hizi ni ukombozi wa Mwanza nzima kwa wanawake. Takbir! Awe mwanamke ana dini wala hana dini, hospitali hizi ni ukombozi katika maisha yake. Tumeonewa. Hakuna jambo linauma kama unaenda hospitalini unamfikisha mke wako, unaambiwa pale mlangoni ishia hapo hapo, na anayekwambia daktari wa kiume anaingia na mke wako ndani, wanajifungia. Inauma. Kama nyinyi hamuumini huku Mwanza, sisi Geita tunaumia. Anaingia ndani na mke wako anajifungia, huwapangii muda atatoka saa ngapi, daktari atakapotaka ndio atatoka. Kwa nini tudhalilike hivyo? Tudhalilike mpaka lini kiasi hicho? Tuonewe mpaka lini? Amekuja Sheikh Kabeke na mpango wa ukombozi, tuseme la ilaha illallah. Kwa nini tusimuunge mkono? Wewe unaangalia madhehebu ya Imam Malik, unaangalia kwa Uansari Sunna, njoo hapa umnusuru mwanamke wa Kiislamu. Unaangalia wewe na watu wa Imam Hanbal, watu midhali, mimi na nyinyi tumetamka tukasema la ilaha, njooni tumsaidie mwanamke wa Kiislamu, njooni tuwasaidie mama zetu wanadhalilishwa, mama zetu wanavuliwa nguo na madaktari wa kiume, ni aibu. Mimi mwenyewe majuzi niliugua nikaenda hospitali, lakini alinipokea ni binti miaka 14. Akaniambia, baba, utakiwa uchomwe sindano, sasa ushushe suruali. Inna lillahi, kibinti kidogo, lakini ndio shekhe, utavua na utachoma sindano. Hutaki kufa hivyo hivyo, na ukifa unapata dhambi. Mpango uliokuja leo ni mpango wa ukombozi, ni mpango wa la ilaha ndio tulionao, tunaupigania hapa. Tumechoka madhila, tumechoka kudhalilishwa, tumechoka kuonewa. Sasa kupitia viongozi wetu tunauona mwanga, tunauona kupitia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anatuonesha mwanga ule, kupitia shehe wetu wa mkoa wa Kabeke anatusogeza kwenye mwanga ule. Tuseme la ilaha illallah. Wewe kama hutaki mwanga kaa hivyo hivyo. Na mimi mashehe nikwambie, mwezi wa Ramadhani tumefunga Ramadhani. Siku moja Ibn Mas'ud aliwahi kuulizwa, akaambiwa swali, akaambiwa kama ile hadithi anasema kaifa kuntum tu'adhimuna Ramadhana fi ahdi Rasulillah. Anaulizwa, hivi nyinyi Ibn Mas'ud mlikuwa mkiupokeaje mwezi wa Ramadhani wakati wa uhai wa Nabii Muhammad? Ibn Mas'ud akamwambia yule muulizaji, akamwambia kunna idha dakhala Ramadhan, sisi wakati wa Mtume ilikuwa inapoingia mwezi wa Ramadhani, yaarifu kullu wahidin minna annahu qad dakhala shahru al-ihsan, anajua kila mmoja kati yetu, kila Muislamu anajua moyoni sasa ule mwezi tuliokuwa tunausubiri umefika. Hata yule mlevi aliyedumu kwa ulevi anauacha ulevi wake, anajua tayari kipenga kimepulizwa, tayari Mungu kasimama vema, twende misikitini, twende tukamtaje Mungu, ndo Ramadhani hii, twende tukamtaje Nabii Muhammad. Ndivyo wao walipokea Ramadhani. Sasa leo limeongezeka na hili jambo, na mimi niseme Sheikh Kabeke, hii siku ya Badri ulioianzisha hukuianza wewe tu. Vitu kama hivi vimeanzwa hata hajapewa utume Nabii Muhammad, hajapewa, hajazaliwa, hajafikiriwa, vilianza. Kuna yule mfalme aliyejaliwa kuwaona Ashabul Kahfi wakiwa wamelala pangoni.
Yule mfalme alilifanya hili. Kama mnakumbuka, kuna wale vijana saba wa Ashabul Kahfi ambao mpaka leo wapo, kwa sababu kuna wengine hawajui wale vijana kama wapo mpaka leo. Ashabul Kahfi wale vijana wapo.
Allah.
Siku moja Muawiya anapita na Ibn Abbas yale maeneo ya Roma kwenye lile pango la Ashabul Kahfi. Muawiya akamwambia Ibn Abbas, hivi unaonaje tukienda tukachungulia kwenye lile pango tuone walivyolala wale vijana? Ibn Abbas akamwambia Muawiya, huwezi, alikatazwa kufanya hivyo aliye bora kuliko wewe Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wewe unaendaje kuwachungulia walivyolala? Muawiya ndio kiongozi, akatumia mamlaka yake akasema, mimi nitapeleleza mpaka nijue. Ibn Abbas akamwambia Muawiya, kumbuka Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, laiti law tala'ta alaihim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba.
wasallam.
Ukienda Nabii Muhammad ukaona jinsi nilivyowalaza wale Ashabul Kahf, utakimbia mbio, na si mbio tu, utajawa uoga mzito kwa maajabu makubwa utakayoyaona. Muawiya usiku akawatuma watu, kachungulieni, muangalie vizuri, muone walivyolala, mje mtusimulie. Wale watu wakaenda, mtumwa na kiongozi, wameenda wamekaribia lile eneo, fa arsala Allahu alaihim riha, Mwenyezi Mungu akawatumia kimbunga kizito kilichokuja kuwanyanyua, kuwatupa mbali, wakarudi na majuto mazito kwa Muawiya aliyowatuma. Sasa wa Ashabul Kahfi, yule mfalme wao wa pili aliyekuwa mfalme mwema, alipokwenda kuwakuta jinsi walivyolala, akaona maajabu makubwa Mungu aliyoyafanya. Alitangaza kwa watu wake na akapanga sheria. Hii siku ya leo ambapo tumewaona hawa Ashabul Kahfi wamelala, hii siku ya leo tulipoubaini huu kweli, kuanzia leo itakuwa siku ya siku kila mwaka.
Allahu Akbar.
Sallu ala nabi. Ndivyo ilivyofanyika hapa Mwanza, hii Yaumi Badri, siku ya watu walipotoa roho zao kutaka Uislamu ufike Mwanza, siku ya watu walipotoa nafsi zao kutaka Uislamu ujae dunia.
Allahu Akbar.
Sheikh wangu wamesema hapana, hii siku hatutoiacha bure, tutaitaja na si Mwanza, tutaitaja dunia nzima kama siku kubwa Waislamu. Allah wabarikini sana watu wa Mwanza, nilifanya jambo kubwa. Sheikh wangu, sisi wasemaji unaweza kupanga dakika mbili ukajikuta zinaenda tu. Niombe tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu, sallallahu ala Muhammad. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye swala, wakati tunajiandaa kwenda kwenye swala, yani tunaenda kusali, eleweni kwamba shekhe aliyetoka hapa alikuwa anatukumbusha, pamoja na kote alikozunguka, lakini alikuwa anatukumbusha umuhimu wa kutoa. Na hata ukitazama Qur'ani imekaa ikisema simamisheni sala kisha toeni zaka. Aya zote ziko hivyo. Ukiambiwa zaka kwa mtu asiyekuwa na uwezo ndio sadaka. Kwa hiyo kutoa ni ibada kama zilivyo ibada zingine. Kama unadhani una uwezo alafu unaacha kutoa kwa makusudi, haupati dhambi, wewe ni muongo. Kwa sababu suala la ibada tumeamrishwa tulifanye mpaka mwisho wa uhai wetu. Ni Mungu ndiye anasema waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na niliwahi kumsikia Ndaki siku moja anasema waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-khitabu al-khassu bin-nabi sallallahu alaihi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dala dalilu ala ikhtisasihi. Kitabu yoyote utakayoiona imemlenga Mtume Muhammad, kama anavyosema Mungu waabudu rabbaka, usijue anaambiwa mtume peke yake, inahusu umma mzima. Usidhani aliposema Mungu mtume amwabudu Mungu peke yake ni mtume peke yake. Sasa tunaposema hizi kutoa ni ibada.
Kuna watu mna hela hamtaki kutoa. Mimi nawajua hapa, nitaanza kuwataja majina. Wallahi kuna mtu unakuta amempangishia hawara. Na yule hawara anavuta, na kuna mahawara ni mafundi. Akikaa anasema baby. Unakuta ni mwanaume mwenyewe hata ana sura mbaya, alafu ikisifa baby, baby una sura nzuri. Na si ndio maana mama Juma ananitaga hata atakoma. Mwizi huyo wewe shehe mwizi. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala. Baada ya sala tutakuwa na dua. Kwanza tukachukue udhu kwa sababu hili swala hili nalo ni muhimu. Tukajiandae kwa ajili ya kuchukua udhu. Tukishachukua udhu tuje tusali, tukisha sali tuendelee. Leo ni mpaka jioni. Mashekhe wakati mmesikia, mmeambiwa. Ndugu yangu Igombe, umesikia? Hamna kusema Igombe ni mbali, magari hakuna. Kaisha sema shekhe hapa mpaka kieleweke leo. Au mnasemaje? Mpaka kieleweke, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaahirisha kidogo kwa ajili ya kuchukua udhu. Lakini pia wale ambao wanataka hali ya haja, kule kuna vyoo ambavyo ni shilingi 200. Nyanga Sheikh Msafiri amefika hapa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Wakati tunampokea Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya wa ndio ni Nyamagana hapa. Maana mimi sijui bwana, mimi nisikachanganya habari. Nyamagana hapa ile mela, si unaona nishachanganya habari. Wakati tunampokea Sheikh wa wilaya Nyamagana, tumempokea na Sheikh Msafiri. Binafsi nilikuwa sijawahi kumuona, ila harakati zake zilimfanya nimjue kabla sijamuona, kwa sababu nimekuwa nikimuona kwenye picha. Watu wazuri huwa wanatanguliza sifa kabla ya kuwaona. Watu wabaya wanatanguliza ubaya, ukiwaona hutaki hata kuwaona, kwa sababu ile historia yao ni mbaya. Unaona huyu ukionana naye atanimaliza, lakini watu wazuri ukiwaona natamani nimsikilize leo kwa mara ya kwanza. Semeni inshallah, na atazungumza. Semeni inshallah. Sasa tujiandae kwa ajili ya sala inshallah. Sheikh wa wilaya Misungwi, takbir. Sheikh wa wilaya Misungwi yeye atakuwa anafahamiana na Sheikh Abu Jada vizuri, kwa sababu nimeambiwa Sheikh Abdalla Jada ameishi sana kule. Wilaya ya Misungwi na Kwimba. Sheikh wa wilaya Kwimba sasa Simama Sheikh wa wilaya, simama, toa salamu. Mzee wangu simama utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, mwamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti tu inakuonyesha kwamba mwamba. Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Ukerewe amefika, naomba njoo hapa utoe salamu wakati watu wanachukua udhu. Wakati huo Sheikh Juma Njia na wewe njoo hapa. Watu wa kheri wanang'aa usoni. Na amekuja kwa ajili ya jambo hili. Mungu akulipe kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale ambao wanaenda msikitini waende, lakini hapa nadhani tunasali.